Mambo vipi?
Hey.
Oh, sorry man, I think the network was a problem.
Ya network ilikuwa inaleta utata, lakini angalau sasa hivi tunawapata.
Yeah.
Alright.
Ngoja
Hii ndio crew ya 8 Hood. Mambo vipi Nahreel?
Hey, Kwesi, vipi Willy?
Uko sawa brother?
Uko sawa. Bless up, man.
Alright. Alright.
Yeah.
Asanteni sana. Jana baada ya kuweka ile posti naona kwamba mliguswa sana, na labda mngeweza kuelezea kitu gani ambacho kiliwagusa na hii studio ambayo iko huku Kibera namba 8, na nyinyi mko Tanzania lakini mliguswa na watu ambao wako Kenya kwenye ghetto.
Unajua watu wengi hawajui, wakituonaga Navy Kenzo wanaona kama sisi ni matawi fulani ya juu, lakini tumetokea pia huko huko. Mimi nakumbuka nilianza miziki mingi zamani, nilitengeneza kina Makini na nani kwa kutumia headphone tu. Kwa hiyo naelewa ni changamoto gani ambazo mimi nilizipitia.
Okay.
Kwa hiyo kitu kama hicho nikikiona inatugusa sana, direct inatugusa kwa sababu tunaelewa changamoto nyingi kama watu wanaotaka kufanya muziki, wanataka kufanya produce, wanazopitia ni changamoto nyingi.
Okay. Okay. Alright, kwa upande wako Aika?
Mimi ilinikumbusha kuwa grateful, kushukuru hapa tulipofika, na kugundua kuna watu out there wanapambana kufika hapa tulipo.
Aha. Naam.
Sio rahisi. Huenda tumetoka kwenye familia ambazo zina uwezo, lakini safari yetu ya muziki haikuwa rahisi. Tulipambana, tulilala tuliomba studio za watu kufanyia kazi.
Kweli.
Kuna muda tunanyimwa, kuna muda hatuna hela ya kulipa studio. Kwa hiyo hizi changamoto zote tulizopitia, ni tulivyoona ile clip sana, nisema jamani, hawa ni watu ambao wana nia na tunawaombea sana kwa Mungu waweze kufika huko walipo.
Okay. Naam. Aha.
Yes.
Popote huwezi jua watafika wapi leo wala kesho, lakini watafika, na hiyo energy walionayo waendelee nayo hiyo hiyo.
Aha.
We will never know.
Okay.
Asante.
Yes.
Alright.
Asante.
Jana baada ya kuguswa waliweza kutoa support yao ambao mmeipokea vizuri?
Yeah, nimeipokea. Asanteni sana.
Aha.
Asanteni sana, bless you, bless you, bless
Asanteni.
Aha.
you.
Labda kama mna swali la kumuuliza Nahreel, pia ni producer, ama una swali la kuuliza Aika, anything you want to know from them, mnaweza mkauliza.
So, Nahreel, niaje?
Niaje mwanangu?
Poa, niko poa. So nataka kuuliza like umekuwa na challenges gani kama producer na bado wewe ni msanii, so unaonanga ukiproduce for watu wengine ni same na vile ukiproduce for Navy Kenzo?
Okay, mimi naweza kwanza nika kumotivate.
Yeah.
Mimi nilianza kama producer. Sikuwa naimba.
Yeah.
Lakini wakati na produce muziki nilikuwa naweka vimelody. Si unajua ile una produce alafu unakuwa unaimba.
Yeah.
Watu wananizunguka wakawa wananiambia, kwa nini brother usiimbe na wewe? Kwa mimi zamani nilikuwa siamini kama naweza kuimba, lakini nikajaribu.
Yeah.
Leo hii pia ni producer at the same time ni msanii. Lakini ya production inakuja kwa kujua, kwa kujitambua kwanza na kuamini kazi yako.
Oh.
Usiogope mtu akikwambia kwamba labda kuna muziki fulani huu ndio una trend ukiproduce utatoka. No. Mimi nilikuwa clash na watu wananiambia, hii production yako hii haiendi popote, lakini I believe, niliamini kwenye my tunes, my melody, my rhythm, na leo hii nikawa kitu kama hicho.
Yeah.
Of course hakuna.
Oh.
Okay.
Na kingine pia nitaongezea ni kujua nani wa kufanya naye kazi. It's very important.
Okay.
Sio lazima usiamini sana kama nikifanya kazi labda na mtu mkubwa, kwa mfano labda Kenya, kwa sababu nikifanya kazi labda na Sauti Sol ndo nitatoka. Doesn't work like that.
Yeah.
Aha.
Amini kwa kitu ambacho mnacho hapo hapo, mnaanza nacho.
Yes.
Believe on that. Kiamini, unajua kitu something kina Mungu mwenyewe anakufungulia milango.
Asante. Oh, asante sana.
Alright. Kuna mwingine ana swali?
Mimi ningetaka tu kuuliza swali moja.
Yeah.
As in, sio rahisi industry, na vile umesema huko ukianza haikuwa rahisi na penye umefika, so nikuulize. Oh, so na nilikuwa nauliza nini inakufanya unafanya music juu vile umesema penye umetoka sio karibu, vile ulianza haikuwa rahisi.
Yani what drives you?
So what drives you?
Sijasikia hapo nini?
Kinachokupa msukumo. Kinachokusukuma yani labda kuweza ku
Love. Love.
Love.
Na muziki.
Love.
Passion.
Napenda muziki.
Aha.
Napenda sana muziki.
Aha.
Nadhani hicho ndio kinanipush. Tumepitia mambo mengi sana. Tumekwama sehemu mara nyingi tumekwama.
Okay. Aha. Naona mtoto anafanya yake pia, anataka kuingia kwenye Insta.
Mtoto bwana.
Yo yo yo, tunakuona.
Yo.
Mambo.
Eh.
Aika, vipi huyu mtoto unahisi kwamba anafuata nyayo zenu za usanii?
Tunaona.
Atafuata? Naona.
Una swali unataka kumuuliza?
Alright, kuna swali kutoka kwa mtu wangu hapo anajiita Papino.
Kuna swali. Papino last thing.
Naitwa Papino hapa.
Aha. Swali lako ni gani?
Swali ya mimi
Hauna any question? Hauna swali?
mazee, mi sina swali, mi nasema tu mazee, na appreciate mazee, nikikugotea tu hivi itakuwa muhimu, nikusalamie kwa mkono
Thank you, man. Thank you.
Sasa mimi niulize, ninyi kama wasanii ambao kikweli boost ambao mmewapatia ni kubwa sana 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 kwao.
bwana. Manze.
Yaani it's one of the greatest things. Labda mngeweza kuambia what are you planning to do na kile ambacho mmewapatia.
Oh. So Navy Kenzo, si tunashukuru kwa kile imetupea. Kama vile unaweza ona tunaishi karibu na mtoni na yeah. Na last week kulikuwa na mvua ilinyesha ikaingia kwa studio ikaingilia equipment, so hii wiki imeisha tulikuwa nafanya kazi ya kurepair, na hiyo nimetutumia itatusaidia kurepair vitu, tununue mic cables zingine na tuendelee kurecord man. Asante sana.
Bless you, man.
Alafu
Asante sana.
Asante sana.
kingine pia mimi nilikuwa nakaribia kubadilisha vitu vyangu kidogo, kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kuvituma.
Ndio tutaangalia jinsi ya kutuma huko pia kadhaa.
Ah.
Kubadilisha mic, speakers.
Wow. Asante sana. Asante sana.
Asante sana man,
Shukran.
Thank you very much.
asante sana.
Shukran.
Asante sana bro. Thank you, thank you, thank you.
Oh.
Shukran. Thank you.
Anyway, ndo kama ulivyosikia kwa wale ambao umepata fursa ya kuweza kucheki, kwa wale ambao uko na sisi hapa live. Alright, kwa mashabiki labda mnaweza mkawaambia what's coming, what's coming kutoka kwa Navy Kenzo, mnaweza mkawaambiaje?
Yes. Tunakaribia ku drop an album.
Aha.
Actually, yes, I think probably next month, June.
June next month inatoka.
Yes. Natoka album, kwa hiyo tunatarajia muendelee kuenjoy muziki kutoka kwa Navy Kenzo.
Ah. Alright. Shukran sana kwa muda wenu.
Maybe tutakuwa pamoja.
Shukran kwa muda wenu, na najua kwamba mna ujumbe kuhusiana na corona. Una kipi ambacho unaweza kuambia kuhusiana na corona?
Social distance.
What can you tell your fans about corona?
Mi sijavaa mask.
Ujumbe gani ambao mnawapatia?
Haina mambo iko sawa.
Corona is real. Ila cha muhimu ni kutake to precautions, kuendelea kujifunza na kile unachojifunza hakikisha unafundisha mwenzako, maana utakuwa unajiprotect na wewe na familia yako na society yako.
Kweli.
Kwa hiyo kama ukijifunza tu kitu kuhusu corona, protect, educate, that's the way to go. Hakuna jinsi utapigana na hii
Vile vile pia ni sehemu moja
sana kwa corona, yes.
kwa sababu ya za karibu karibu kwenye mic pia, kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
tumieni sana sanitizer.
Una spray pale.
Yeah, nasikia.
Unasikia eh?
Tumie tu ile disinfect kwa sababu inaweza ikaharibu
Oh.
Atatumia?
Sanitizer.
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 Bana,
Okay.
Okay.
tumebeba sanitizer.
Usitumie ile ya kuspray kwa sababu inaweza haribu equipment.
Sub
Oh, sawa.
Ujumbe mzuri sana, ushauri mzuri sana kutoka kwenu. Nimeshukuru kwa muda wenu. Asanteni sana kwa mchango wenu mkubwa sana ambao mmeutoa kwa ajili ya 8 Hood Music Kibera.
kabisa.
Shukran.
8 Hood Music.
Asante man.
Bless up, bless up, man.
Manze, in touch, in touch, in touch, in touch.
Inafaa ikuwe ngoma.
Shukran. Shukran.
Vijana, wewe una zaidi unatuonyesha kilichoko huko na unasaidia vijana.
Manze,
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Nashukuru.
Asante sana.
Bye.
Alright. Basi ndo kama hivyo, shukran sana. Navy Kenzo leo amefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ambao umeweza kupata fursa ya kuweza kucheki pia itakuwa unaicheki kwenye Mseto East Africa, wamefanya mchango mkubwa sana kwa ajili ya 8 Hood Music namba 8.
music.
Ehu.
Ladies and gentlemen, kile kinachokuja kutoka katika hii label itakuwa ni kitu cha kuguswa na kugusa watu wengi sana.
Ehu.
Big up kwa Joh Makini. Anasema bana hao jamaa watafanikisha, watafanikisha tu, wakaze tu, sote tulianza huko. Ujumbe kutoka kwa Joh Makini.
Inafaa tuache na outro.
Tunashukuru man.
Yeah, man, asante Joh Makini.
Tunashukuru sana.
Ya, Joh Makini leo yuko kwenye Mambo Mseto ya Radio Citizen.
Halo.
Kwa hivyo kwa wewe ambao unanicheki sasa hivi, kumbuka pia kuweza kutune in Mambo Mseto Radio Citizen.
Kweli.
Tutakuwa pamoja na Joh Makini.
Yeah, man.
Alright, na hawa wakali baadaye pia utaweza kusikia madude yao yatakuwa yanadondoka kwenye mseto leo hii, itakuwa ni fire.
Fire for fire.
Fire mbaya. Hebu pigeni outro, pigeni outro. Mistari kama kawa ya haraka.
Aya.
Chuchuma chuchuma chuchuma.
Ehe.
Chuchuma chuchuma ukule chuma.
Aha.
Awa.
Come on, bend down, nikulen my handgun. Omwano yo leta hiyo dondo. Na kani biz na kugongea mahaha. In and out, in and out ndio usizime. Alafu chuma naweka penye inauma. O mentality toka A to D.
Okay, alafu the one and only the great Le Grand kama K kama Kalabwanda.
Wagwan.
Mi sina mamistari man, lakini expect more fire this year.
Unawaambiaje? Tuko na watoto nguvu pia hapa, big up sana.
Teacher Cartel himself on the case. We locked in like nonsense.
Tende, tende.
Yeah, man, we locked in like nobody else, you know?
Yeah. Yeah, that's right.
We are jam down people.
All right. Haya, asante sana. Tumpishe mama apite hapo. Samahani mama, chunga usidondoke.
Oh.
Chunga usianguke kwenye mto huo.
Yeah, man, fire for fire.
Anyway, this is Kibera, watu wangu wa nguvu. Kibera ni noma, Kibera kuna talanta. Usiwahi dharau mtu, usiwahi dharau talanta ya mtu yoyote. Unaweza kuwa umetoka mahali ambapo pana changamoto, lakini unapokwenda inaweza ikawa moto zaidi ya kule ambapo umetoka. So make sure kwamba unajituma, unajikakamua, na pia unaweza wakafollow jamaa.
What you follow? Unaweza tufollow Facebook 8 Hood Music, Instagram 8 Hood Music, YouTube pia 8 Hood Music same.
Aha. That's right.
Yeah.
All right, so straight kutoka hapa 8 Hood Music Kibera, kama ulivyocheki na kikosi changu hapo nyuma, tukiwa pamoja pia kupitia kwenye Insta Live ya Mzazi Willy Tuva. Na wewe ambao unatazama upande wa pili, nasema shukran sana kwa muda wako, ila support vipaji, support wasanii ambao wako chini ya maji, kwa sababu wale ambao wako chini ya maji ndio wanastahili kuvikwa taji, kwa sababu wana mengi ambao watakuwa wanawapatia, na naamini ya kwamba hakuna mtu ambaye hahitaji kupata burudani. Hapa ni Kibera namba 8. Nashukuru, tupatane kwenye Mambo Mseto saa 7 mpaka saa 10. Niite Mzazi Willy Tuva, ukipenda Muzade. Nimemaliza.
It's your boy in the real Tukia Navy Kenzo.
And it's your girl like
Jana William Tuva, Sir Willy mzazi, yes, aliposti kitu fulani ambacho kilitugusa sana.
Mzazi William Tuva.
Alikuwa anapita mitaa ya Kibera na huwezi amini kwenye ile mitaa kulikuwa kuna studio.
Yeah. Yeah.
Watu wanaamini, wana passion, wana love ya muziki. Na yes.
So tulivyoona ile studio, ile mazingira, tukawa touched, kwa hiyo tukamcheki mzazi, tukasema tunaomba tuchangie angalau kitu kidogo tu, hata wajenge hata mlango wa kuprotect vifaa vyao, anything like that.
Yes.
So ndio ilikuwa the reason why tuliamua kuchangia kidogo.
Yes. Kwa hiyo ilitugusa sana, kwa sababu sisi tunaelewa the struggle, sisi tumetoka huko huko pia. Kwa hiyo tunaelewa the struggle, tukaguswa, tukaamua tutoe kitu fulani kidogo ili kiweze kuwasaidia. So let's hope chochote ambacho sisi tumekitoa kile kitaweza kufanya kitu kikubwa kwenye career yao ya muziki.
Yeah, na tunaendelea kuwapa nguvu vijana hapo popote mlipo.
Yes.
When it comes to talent, ukiwa na kipaji, una career, usichoke, endelea kupambana, huwezi jua utafika wapi.
Don't give up.
Sisi wote hatukujua labda hata tungefika hapa, lakini we didn't give up. Tuliendelea kupambana and that's the only way to go, man.
Yeah. So stay safe, stay up, safe there, there's corona.
Protect yourself from corona and protect your loved ones.
Yeah.